Jijini Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kuwapuuza watu wanaopinga hatua za Rais Dr. John Magufuli za kulinda rasilimali za taifa kwa manufaa ya Watanzania. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo alipofanya ziara katika kiwanda cha saruji cha Lake kilichopo Kimbiji, Kigamboni mkoani Dar es Salaam, ambapo ameahidi serikali kuendelea kuboresha miundombinu kwa ajili ya uwekezaji nchini. Taarifa zaidi na Godfrey Mbuya.
Ya Tanzania viwanda ingali bado ikisikika kila kona ya nchi, huku serikali ikihamasisha wananchi kuchangamkia fursa ya uchumi wa viwanda wakati miundombinu ya uwekezaji ikizidi kuboreshwa. Katika kuunga mkono jitihada hizi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha saruji cha Lake kilichoko jijini Dar es Salaam kujionea ufanisi na utendaji kazi kiwandani hapo. Waziri Mkuu Majaliwa akatumia nafasi hiyo kuwataka Watanzania kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli za kulinda rasilimali za taifa.
Yetu lazima tuendelee kujivunia kwamba kila mahali kuna rasilimali. Wale ambao wamekasirishwa na kitendo cha rais kupitia tena mikataba na sheria za malighafi yetu na hasa hizi za madini zilizoko chini ya ardhi, wale tuwalaani tu kwa sababu hawatutakii mema.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania wanaopata nafasi ya kuajiriwa katika viwanda mbalimbali nchini kuwa mabalozi wazuri wa kufanya kazi kwa bidii ili kujenga imani kwa wawekezaji.
Naomba nitoe wito kwa vijana wetu ambao leo mmetangulia kupata ajira. Fanyeni kazi yenu kwa weledi, fanyeni kazi hii kwa uadilifu, onyesheni tabia ya uwajibikaji.
Kuhusu utunzaji wa mazingira wa kiwandani hapo, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Vedasti Makota amesema kiwanda hicho kimejitahidi kufuata sheria na taratibu za utunzaji wa mazingira.
Kiwanda cha Nyati ni kati ya viwanda ambavyo vinazingatia sana suala la udhibiti au usimamizi wa mazingira hapo awali, na ndio maana hata ukiangalia utakapozunguka eneo hili vumbi linakuwa kama halipo, utafikiri mashine zimezimwa, lakini actually wako kwenye full production sasa hivi.
Kiwanda hicho kinachozalisha tani 700,000 za saruji kwa mwaka kimekuwa ni mkombozi mkubwa katika sekta ya ujenzi kwa wananchi na serikali.
Na mauzo ambaye tumeyakosa sisi katika kiwanda hiki ni karibu bilioni 31. Na sababu kubwa au changamoto kubwa ni hiyo barabara.
Wahandisi kwa kipande cha kilomita 8 tumefanya upembuzi na kugundua kwamba at least kwa kiwango cha lami, I mean cha changarawe, zinahitajika milioni 375 ili kuifanya sasa iweze kuwa accessible, iconnect na ile nyingine ambayo inaungana ile ya TANROADS.
Katika mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Kigamboni na wilaya mpya ya Kigamboni, tumekuwa wa kwanza katika kutenga eneo kwa ajili ya viwanda.
Akiwa kiwandani hapo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhiwa tani 50 za saruji kwa kutambua mchango wake na kuhamasisha maendeleo nchini. Godfrey Mbuya, TBC.